Kwanza nilichofurahi ni kwamba kwenye hili jambo linagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa sababu nilipata nafasi pia ya kupitia Qur'ani nikakuta kumbe kuna maelekezo maalum. Lakini nimepitia Biblia pia kuna maelekezo maalum juu ya habari ya kuoa na kuolewa. Na watu mfahamu tu kwamba matatizo tunayoona kwenye jamii yanaanza katika ngazi ya familia. Kama baba na mama hawajakaa vizuri, utajikuta na watoto waliotupwa barabarani, kuna watu wametoa mimba, kuna watoto wanaotumia madawa ya kulevya, kuna watoto wanaingia kuzaa katika umri mdogo, kuna majambazi wanatengenezwa, kuna hawa watu wanaobaki kutukana wenzao tu kwenye mitandao. Yani ni matokeo ya familia. Maanake kama hakuna mambo yaliyokaa vizuri katika hii ngazi, utajikuta hapo unajiuliza sasa huyu anayetukana kwenye mitandao ametokea wapi? Lakini kumbe ni matatizo ya kwenye familia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukashughulika na hili jambo la familia kwa kiwango kikubwa, ili litusaidie kujenga jamii na nchi iliyostaarabika yenye kutakiana mema usiku na mchana. Ukisoma sheria kepu namba 29, sheria ya ndoa, kifungu cha 69, 70 na 71, ni kosa. Tena ukienda cha 71 kimeweka wazi ya kwamba unaweza pia hata ile zawadi aliyopewa mtu kwenye mahusiano ukaidai mahakamani na ukalipwa. Kwa hiyo kama kuna mtu alihonga ST alafu akaenda kwa ajili ya niaba ya kumuoa yule mtu, alafu yule mtu akaingia mitini, ana uwezo wa kwenda mahakamani na akaidai ST yake karudi. Na sheria imeweka wazi ya kwamba ndani ya mwaka mmoja hiyo kesi lazima imeshafunguliwa na imepatiwa majibu. Sasa niwaambie wananchi, SADC imeisha vizuri. Sasa tujipange, na sisi tunajaribu kuangalia muda mwafaka, tutatafuta vyombo vyetu vya habari na tutafanya programu hii kuwa live, kurusha mjadala wa haya mambo ya mahusiano. Kuna watu wengine nimewasikia na moja ya channel moja ya BBC walivyonihoji wakasema wengine sasa tuko kwenye imani ya kidini tunaruhusiwa kuoa watu wanne. Sisi hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa mujibu wa msingi wa imani. Hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa msingi ya matakwa yako wewe na uwezo wako, ya mapenzi yenu. Oa kadi utakavyo, hata kama ukitaka kuoa watu 800 oa. Lakini sisi tunachokisema, usiweke promises ambayo mtu anajiandaa kuolewa na wewe, anaanza kupanga mipango ya ndoa, inafika hatua mpaka na ndugu zake wengine wanachanga mpaka na send off na nini, unamvisha na pete, anatumia akili yake na muda wake na mawazo yake yote kwenye yale mahusiano, miaka mitatu minne mitano akihangaika tu, alafu mwisho wa siku unakuja kuingia mitini. Huyu umemharibia kabisa future yake, umemharibia mawazo yake. Sasa huyu sheria inamlinda na ana haki ya kuchukua hatua za kimahakama, na wewe ukawajibika kwa mujibu wa sheria. Mjadala unakuja, tujipange. Na najua wako rafiki zangu wengi sana ambao kimsingi huwa ni wanaongoza kupromise kuoa, akiwemo na Diamond. Wana ahidi tu kuoa kuoa kuoa. Sasa nataka tujipange. Inawezekana siku moja wale wote walioahidiwa wakaenda mahakamani na wakapata haki yao. Na lengo letu sisi sio kuwabuguzi watu. Hili jambo tutajadiliana wote. Na wananchi mkisema hili jambo halina maana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa usihangaike nalo kabisa yani. Sasa msiniulize idadi ya watoto wa mtaani mbona wanaongezeka. Ukiniambia jambo halina maana kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa usihangaike nalo. Msiniulize swala la vibaka kuongezeka. Msiniulize swala la mmomonyoko wa maadili. Maanake haya yote ni matokeo ya mahusiano mabovu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wako ofisini ana hasira tu. Kuna wengine akimwona mwanaume anakasirika kabisa yani. Kinachomuuzi nini? Ana reflect maisha aliyoyapitia na mateso ya mahusiano aliyokuwa nayo. Kuna wengine wamegoma hata kuolewa, maskini ya Mungu. Kuna wengine wako na watoto wanahangaika kuwalea peke yao kwa sababu ya mahusiano mabovu waliofanya nini? Waliopitia. Na wengine wametoa mpaka mimba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hili jambo linahitaji mjadala mpana zaidi, mjadala ambao sisi, kuna baadhi ya system, nilikuwa nafanya mahojiano pia na ndugu zangu wa Voice of America, kuna baadhi ya system zinaonekana huko duniani wanafanya vizuri. Sasa dunia inashangaa kumbe Tanzania wanaweza wakaanza mfumo ambao wao walishakapiga hatua. Nikuulize tu swali. Yule unayemwahidi, na wengine wanadanganya mpaka nafikia hatua anasema tuzae kwanza na nitakuoa. Anapoingia kwenye gharama ya kuzaa mtoto alafu ukamuacha, Manake tayari umeshamuingizia doa kwenye mahusiano, anakataliwa asiolewe na mtu mwingine kwa sababu tayari anahesabika ni mtu aliyefanya nini? Aliyezaa. Kuna wengine mmezaa alafu watoto wanakataliwa kwenye familia. Siku ya baba amekufa, unaenda hata kuweka shada mnakataliwa. Yaani mtoto hatakiwi kuaga hata mwili wa baba yake, hatakiwi hata kuweka shada kwa sababu hatambuliki, mliyafanya mambo siri. Sasa mtu mmoja akasema, bwana, unajua mambo ni private, sasa kwa nini unataka kuambia? Sikiliza, mambo haya yangekuwa private, tusingekuwa na first lady. Sisi kazi yetu kama mkoa hapa ni kuibua vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine watu hawajui kama ni haki zao. Kwa mfano kama hili ninalosema leo la sheria ya ndoa, watu wengi hawajui kama nini ni haki yao, na kama hawajui, kazi yetu sisi ni kuwajulisha kwamba ni haki yako wewe mwanadada. Ukiahidiwa na mtu akaingia mitini, ni haki yako wewe kwenda mahakamani na ukapata stahiki yako. Sasa haya mambo mengine haya ya watu ni kosa linajulikana kabisa kwamba hiyo ni rushwa. Rushwa ni kila siku hapa TAKUKURU anaelekeza, iwe ni rushwa ya ngono, iwe ni rushwa ya nini. Na tuna baadhi ya watu wengine wameathirika katika jambo kama hilo, lakini mamlaka zipo zinafanya kazi yake. Kwa sio swala la tamko, ni swala la sheria tu. Asanteni kwa kunisikiliza.